Ni habari nyingi sana ambazo zinazungumziwa, lakini right now nimekujia na habari kuhusiana na huu wimbo wa Tanasha aliyofanya collab alioshirikiana na Mbosso. Yaani hapa ni Tanasha ndo kamshirikisha Mbosso na madesign fulani hivi kama Tanasha na yeye yuko WCB. Anyway, iko hivi, Jumatatu, I mean siku ya jana, Tanasha Donna ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz na mama wa mtoto wake alitambulisha ngoma yake mpya, bonge moja la Hitson linaloenda kwa jina la Lavia, alioshirikiana na Mbosso. Na Diamond pia akamsapoti na watu wengi sana wakamsapoti, unajua. Lakini siku zote bwana, kwenye kizuri hakikosagi kasoro. Na mara nyingi sana kuna watu ambao wako opposite sana. Yaani unajua hauwezi ukapendwa na watu wote, lazima utakuwa tu kuna wengine watakao kuchukia, na hivyo ndo maisha yatakavyo. Na ukijiona hauchukiwi, ukijiona unapendwa na watu wote, yani ukijihisi kama hauchukiwi, yani ndo maisha yako wewe hauchukiwi, basi ujue itakuwa una tatizo. Yaani una tatizo kubwa sana, tena unastahili maombi. Unajua kuna ule msemo unaosemaga kwamba kuna msemo fulani hivi wanasemaga uko wema wa wakupendao ambao hautokusaidia, lakini ipo chuki ya wakuchukiao ambao itakusaidia. Sasa hili ndo limemtokea nani? Tanasha. Tanasha sasa hivi, yani unajua nini, watu wengi sana wanamchukia, japokuwa kuna ambao wanampenda. Iko hivyo. Kwa yeye ametoa hit song yake na wimbo ambao unaenda vizuri sana, hata YouTube sasa hivi tayari ana viewers kibao tu kupitia huo wimbo ambao ni EP yake. Kwenye hiyo EP yake ambayo aliitambulisha kipindi kile akasema kwamba inatujia hivi karibuni, na ameitoa kweli EP yake na ameanza na huo wimbo wa video hiyo ambayo ameshirikiana na Mbosso. Ni wimbo mzuri, lakini ndo hivyo bana, kuna watu ambao wameuponda, yani wameuponda kinoma. Sasa ukitaka kujua ni wakina nani na je ni nani na nani amesema hili, basi nakusihi ukae mwanzo mpaka mwisho wa hii hapa story ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kipo ama ni kitu gani ambacho nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Cha kufanya sasa hivi, kama hauja subscribe channel yetu, fanya hivyo sasa, nenda chini ya hii video, bonyeza ile neno la subscribe, kisha hiyo alama ya kengele. Lakini endelea kutuonesha support yako kwa namna moja au nyingine kwa kulike, kushare, kucomment. Hivyo yani ndio support kubwa ambayo tunahitaji kutoka kwako. Anyway, story ndo hii hapa kuhusiana na Tanasha. Tanasha ametoa wimbo wake, lakini design fulani hivi watu wameanza kuuponda, wamesema kwamba Tanasha hajui kuimba, wengine wanasema kwamba endelee tu na fani yake ya utangazaji, wengine unajua mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi sana yaliyozungumzwa kwenye huo wimbo. Sasa mashabiki wameanza kuiponda nyimbo ya Tanasha, yani wameiponda kinoma noma. Anyway, kwenye peji za udaku nyingi sana wameizungumzia hii ngoma, lakini wale watu ambao wa karibu na Tanasha nao wamemsupport kwa kuposti kusema basi tuende kwenye bio yake na kuitazama hii ngoma yake. Unajua iko hivi, kama huyu Mwadako kwenye page yake amesema kwamba tuongee ukweli, yani ameposti ki clip fulani viku cha sehemu fulani ya wimbo, then akasema kwamba tuongee ukweli, Tanasha Donna hajui kuimba, kakurupukia fani kisa bwanake mwanamuziki na yeye anataka aimbe, na shauri aachane na muziki aendelee na utangazaji. Eti mimi sijui kama haya ni maneno ni ya kweli au ni vipi. Eti huyu anadai kwamba Tanasha amekurupukia fani, yani amemuiga bwana wake ama mpenzi wake Diamond Platnumz kwa kuwa na yeye ni mwimbaji, alafu na yeye amekuja tena kuwa mwimbaji. Alafu kitu ambacho hatukijui ni kwamba Tanasha hajaanza kuimba sasa hivi, hata kabla hajawa na Diamond Platnumz tayari alishaanzaga kuimba, sema watu alikuwa soki hivyo, unajua. Yani alikuwa soki hivyo, alikuwa ni mtu ambaye hata nyimbo zake tulikuwa tuzifuatilii, na hisi kama kuna nyimbo kama moja hivi ambayo tayari alishaanzaga kutoa hata kabla au na zaidi au whatever. Sijafanya uchunguzi zaidi juu ya hilo, ila kitu kinachozungumzwa ni kwamba Tanasha alishaanza kuimba, ni mwanamuziki hata kabla ya kuwa na Diamond, ila huyu ameona kwamba design fulani hivi kama kisa bwana yake mwanamuziki na yeye anataka kuwa mwanamuziki. Hizi ni chuki tu za wale wanaomchukia, I mean, wanaomchukia Tanasha Donna na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna comment kuhusiana na hii habari kuhusiana na huyu aliyesema kwamba Tanasha hajui kuimba akakurupukia fana na vitu vingine kama hivyo. Kama huyu mwingine anasema kama yupo bafuni tu, huyu anasema anajua sana nyimbo nzuri. Huyu anasema Pugi hata upelekwe Rusia ufundishwe kuimba haumfikii Tanasha. Sijui kama huyu Pugi ni nani sijui. Alafu hapa anasema hajui Hamisa, yani sio Tanasha hajui ila Hamisa ndo hajui. Huyu mwingine anasema utafikiri anaimba Kifaransa. Na ni kweli wimbo una lugha ambazo Ameziongeza pale. Huyu anasema kanyimbo akaeleweki. Huyu anasema huyu anajua kabisa na anaweza, usimfananishe na bosi wako. Huyu anasema dada anaimba vizuri hivi, hizo chuki binafsi zitawatoboa msipoangalia. Akaika na vimoji vya kucheka. Lakini kuna mwingine anasema tatizo anaimba kikwao, ndio maana unasema hawezi. Mwingine anasema demu anajua kuimba sana, tena level za Vanessa kabisa hizi, demu ambaye hajui kuimba bongo Hamisa labda. Huyu anasema anajua bana sana tena sana tu, kwenda uko na wivu wako nya wewe. Mwingine anasema wimbo mbaya, huyu anasema nyimbo nzuri bana, acheni vijibwa vya roho. Huyu anasema acha wivu na kuwa kunguni, wewe Tanasha anaimba kuliko Hamisa bosi wako, lakini wewe. Huyu anasema anajua sana, inaonekana una wivu tu, pole, get well soon. Huyu anasema anajua sana na si mara 10,000 huyu kuliko Hamisa. Huyu anasema she sings well, you got beef jer. Huyu anasema kabisa ajui. Huyu anasema she just has boring song, she needs to get a writer. Huyu anasema bora huyu kuliko Sensema. Sensema ni nani? Ha, ni Hamisa. Yaani huyu anasema kwangu Radio Rains remains my hit until other way. Huyu anasema yani design fulani hivi kama ule wimbo wake wa radio ndo umeiti. Yaani ndo umekuwa kwake anaupenda zaidi kuliko nyingine na vitu vingine kama hivyo. Ehe, kuna huyu anasema anajua sana. Kuna watu ambao wanakuwa kama ni wanakuwa opposite na huyu Jay Maudako aliposema kwamba, yani kuna wengine wanasema kwamba anaweza, kuna wengine wanasema hawawezi. Kwa watu wengi sana wanasema kwamba Tanasha anajua kuliko Hamisa, mzee wa Sensema na vitu vingine kama hivyo. Watu wengi kipindi kile Hamisa alipoanza kuimba tukaanza kusema Hamisa anakurupukia fani. Na ni kweli ukimsikiliza vizuri kwa wale watu ambao wanajua vizuri muziki na wanajua vizuri kuimba, utasema kuna mapungufu haya, kuna mapungufu haya, kuna mapungufu. Lakini yeye nilichompendea Hamisa ni kwamba hasikilize maneno ya watu, bado anaendelea kusonga mbele. Anapenda kuimba na ndio maana bado anaendelea kutoa nyimbo zake, unajua. Na Tanasha naye ndo hivi, alianza na ile radio, akaja ile nyingine That Easy, kuna huu hapa tena wa Lavia ambao amefanya collab na vitu vingine kama hivyo. Huenda kuna nyingine hizo nyingine huko ambazo hatuzijui. Mwingine anasema Tanasha hako na sauti nzuri ya kuimba, sio Hamisa Mobetto. Huyu anasema wivu tu. Bana, comment nyingi, comment nyingi, comment ni nyingi. Mlio anasema hembo acha kudanganya umma, kwani Tanasha kaanza kuimba akiwa na Diamond? Dada anajua, tumpongeze kwa makofi tafadhali. Pugi wenu haingii hata kwa theluthi. Ni kweli. Yaani hapa ni design fulani hivi anamwambia kwamba Tanasha hajaanza kuimba akiwa na Diamond na anajua vile vile. Huyu anasema hivi, kati ya Tanasha na bosi wako nani hajui kuimba? Bora hata Tanasha mziki wake unaweza kusikiliza, lakini sio yule kisauti kama kelele za nge. Nini? Huyu anasema huyu na Hamisa hawajui wote, huo ndo ukweli wangu mimi. Huyu anasema je, nimejaribu kuangalia video nzima, hakuna sehemu hata moja alionyesha shape yake kuanzia tumboni kuja chini. Waambie video inataka muonekano, tunajua kama inataka muonekano, tunajua kama ni shapeless. Bana. Yaani design fulani hivi kama wimbo wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho Tanasha hajaonyeshwa yani ile mwili wake mzima, yani hawakuonyesha shape yake kuanzia tumboni kuja chini, hawajamuonyesha. Kwa hiyo ameshauri kwamba waambie video inataka muonekano, na anajua kama vile Tanasha ni shapeless, ndio maana pengine hawajaweza kumuonyesha. Na wengi sana unajua wanaidi sana shape ya Tanasha. Me I don't know why. Huyu anasema siwezi maliza bando langu nikamwangalie Tarzan YouTube, bora niende YouTube nikamwangalie Pugi asiyejua kabisa. Bara huyu anasema sasa kati ya Tanasha na Hamisa nani kakuropokea kuimba? Ui, comment ni nyingi, comment ni nyingi, comment ni nyingi, comment ni nyingi mno. Huyu anasema bora huyu, lakini wengi sana wanasema bora huyu kuliko Hamisa. Unajua, wengine wanasema ni wivu tu, anasema haters bana sana kwa kumsupport kwa kushare wimbo wake mzuri. Unajua ni sawa umemponda, lakini design fulani hivi umemsupport kwa sababu umeshapost hapo kipande chake cha nyimbo. So watu lazima wataenda kukiangalia na kumuongezea pale viewers na vitu vingine kama hivyo. Huyu anasema nilikuwa natafuta mtu aliyejitoa muhanga kuponda kama hivi kabisa, ajui Mbosso ndo kaua maule. Anyway, iko hivyo. Baada ya naniliu Tanasha kutoa wimbo wake huo alioshirikiana na Mbosso, watu wameanza kutoa mapovu yao design fulani hivi kama wamemponda Tanasha hajui kuimba na vitu vingine kama. Sasa haya ni maoni ya haters, though mwenyewe Tanasha Amesema kwamba ameshapitia kipindi kigumu sana cha kudili na chuki za aina kama aina, mitazamo hasi juu yake. Sasa imefikia wakati wa kuyapa mgongo. Kwa hiyo sasa hivi Tanasha hata kama mkiongea lolote yule, yeye hata ashtuki wala hajikuni wala mshipa wa kidole haumchezi. Yani unajua yeye anachofanya sasa hivi atayafumbia macho na atawaonyesha wale washenzi kile ambacho yuko nacho na vitu vingine kama hivyo. Na amesema kabisa yeye hataki kiki, ila kiki yake labda iwe kwenye mziki na sio kwenye maisha yake ya kawaida, kwamba familia yake, mtoto wake, yeye mwenyewe, mahusiano yake na vitu vingine kama hivyo. Acha mziki wake ndo uwe kiki, na ndo kama hivyo sasa. Ehe, mambo ndo yashaanza. Kama huyu anasema kwamba baada ya kumuona bwana yake amejua anaimba na yeye ndo kaanza kuimba. Lakini unajua nashangaa watu ambao wote wamesha date na Diamond Platnumz nao ni waimbaji. Ukija kwa Zari ndo hivyo anaimba. Ukija kwa nani huyu, kwa Hamisa Mobetto naye anaimba. So Diamond ana bahati sana ya kupata na yeye watu ambao ana career, yani ni kwamba ana bahati ya kupata watu ambao wana ufanano naye for somehow. Iko hivyo, mimi sijui ni wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili. Je, wewe utakuwa ni haters au good fans? Unajua sielewi kwako ni utakuwa ni kipenzi chake ama ni mtu ambaye naye miongoni mwa ambao unamchukia Tanasha. Iko hivyo, nakupa uhuru kudropisha comment yako hapo na vitu vingine kama hivi kuhusiana na hili. Uje unahisi huu wimbo ni hit sana kwako au unahisi Tanasha kazi ngua? Nakupa uhuru kudropisha comment yako. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.